Mtazamaji, hebu tusalie katika eneo la magharibi kidogo tu ambapo siku mbili baada ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro kufariki mtoni, wapiga mbizi kaunti ya Kakamega bado hawajafanikiwa kupata mwili wake. Simon Mugendi ambaye alikuwa pamoja na marafiki zake anasemekana kupoteza maisha yake baada ya kuzidiwa na maji ya mto Isuhu wakati wa burudani. Oko Kusa na ripoti.
Wapiga mbizi wa kujitolea kutoka mtaa wa Nyayo T-Zone viungani mwa mji wa Kakamega wameshinda majini tangu Jumapili wakiutafuta mwili wa mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 22 anayesomea masomo ya sanaa. Simon anaripotiwa kuogelea alasiri akiwa na wenzake ilipotokea ajali hiyo.
Walikuwa wanafunzi wanne. Kati ya hao wanafunzi wanne walikuwa wamekuja maeneo haya. Kijana mmoja ambaye hakujua kuogelea vizuri aliweza kuzama ndani ya maji.
Kulingana na chifu, juhudi za kutafuta mwili wa mwanafunzi huyo zilitatizwa na ukosefu wa wapiga mbizi wataalamu.
Natumai ya kwamba kwa kipindi kijacho, muda mfupi, Mwenyezi Mungu atatusaidia tukitumia hawa local divers tuweze kurecover mwili wa kijana ambaye amepotea.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro, hata hivyo, walidai kuwa baadhi ya wapiga mbizi wa eneo hilo wasio waaminifu waliuficha mwili wa Simon kwa lengo la kupora pesa kutoka kwa familia yake.
Kuna divers wanakuja wako njiani kutoka iCare Foundation pamoja na wanafunzi ambao wanajua ku dive pia.
Mimi si mwenyeji sana.
Babake marehemu, Mchungaji Benson Ogoti, alisema alipata taarifa za kifo cha mwanawe akiwa Kisii na hakuamini hadi alipofika kwenye ukingo wa mto huo na kuona nguo ambazo mwanawe anasemekana kuvalia kabla ya kuruka kwenye mto wa kifo.
Niliona nguo zikiwa hapa chini tu, suruali yake na viatu, ambayo suruali ilikuwa imevaliwa na mkanda, viatu ni vyake.
Ogoti alisema alikuwa na maswali kadhaa ambayo hajajibiwa kuhusiana na kifo cha mwanawe.
Na mimi nikashangaa mbona aliingia ndani ya maji. Sikuweza kuamini kama kweli aliingia mwenyewe, maana walikuwa na vijana wanne hivi, ni mwenyewe aliyebaki ndani ya maji.
Chifu wa eneo hilo aliwaonya wanafunzi wa chuo kikuu dhidi ya kuogelea mtoni. Ouko Kusa, NTV.